Na juhudi za kupambana na madawa ya kulevya ukanda huu wa Pwani na tunapambana nchi jirani, na changamoto kubwa tulionayo ni kwamba wenzetu nchi jirani mirungi sio kosa la jinai, ni kweli kosa la jinai, na wenzetu nchi jirani sio siri, mirungi ni zao kuu la biashara. Sisi tunasema hapana, kwa sababu tunafahamu athari ya mirungi kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, athari yake inajulikana, ya kibiolojia inajulikana. Kwa hiyo tunaendelea na kupambana na madawa ya kulevya na mirungi, lakini tumefanikiwa vile vile. Mnamo tarehe 14 mwezi huu wa 7, barabara ya Tanga Same maeneo ya Chekelei, kata ya Mombo wilaya ya Korogwe, majira jioni, tuliweza kukamata watuhumiwa watatu wakiwa kwenye gari lenye usajili namba T 467 CJS aina ya Toyota Carina rangi nyeupe. Walikutwa wakiwa ndani na madawa ya kulevya bunda 313 za mirungi yenye uzito wa kilo 112.05 zikiwa kwenye buti. Watuhumiwa hao majina yao, mmoja anaitwa Samiru Shabani Shemweta, miaka 39, ni dereva mkazi wa Arusha Sakina. Wa pili anaitwa Abdulaziz Hassan Bakari, miaka 34, yeye ni mkazi wa Dar es Salaam Chamazi. Watatu anajiita Abdalla Rajabu Mdumi, miaka 37, yeye ni mkazi wa Arusha Sakina. Tayari taratibu za kisheria zilizofanyika, kielelezo kilipelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, amethibitisha kwamba kwa yeye madawa ya kulevya aina ya mirungi, na watuhumiwa muda wote watafikishwa mahakamani. Nitoe wito, tuache hiyo biashara, haina faida kwao wala kwa nchi.